Swala la Mackenzie kuweza kuwateka nyara watu wazima na vile vile watoto ni swala ambalo limeweza kugonga vichwa vya habari siku za hivi karibuni, na hivi sasa mili bado inafukuliwa inayosemekana kwamba watu waliweza kufariki huku kwake. Kwa sababu ya maombi, wanasema kwamba watu waweze kufunga wasile ili waweze kwenda kukutana na Yesu Kristo. Niko na mmoja wa wale wazazi ambao watoto wake wamezuiliwa huko Shakahola kwa Pastor Paul Mackenzie. Yeye si mmoja bali ni watoto wawili, lakini awali kuliweza kuwa na watoto wake wanne ambao waliweza kutekwa nyara huko eneo la Malindi na wakarejea, lakini tena baadaye wawili wakajikuta wako katika mikono ya Pastor Mackenzie. Hebu umeniambia unaitwa nani tena?
Esther Mkungu Shirwatso.
Esther. Esther, hebu nieleze ilikuwaje hawa watoto wako wakapatikana kwa Pastor Mackenzie?
Okay, nitaanzia pale awali kidogo. Mimi ni Esther Mkungu Shirwatso na nimeolewa kwa Benson Omari Mtimba, ingawa ile pete bado hatujapata. Kwa hivyo ilikuwa mnamo mwaka wa 2005 wakati tulikutana na Benson Omari Mtimba, akaja kwetu na mtoto ambaye alikuwa wa shule ya chekechea. Kwa hivyo akawarai wazazi kwamba angependa tuishi pamoja. Kama wazazi wakakubali, kwa sababu hakuna mzazi ambaye angependa msichana wake kuketi peke yake tu. Kwa hivyo tukapatana hapo, na mwaka wa 2006 tukapata watoto wawili mapacha, that is Ian Mkungu ambaye aliaga na Brian Mtimba ambaye yuko hai sasa. That is 2006. Kwa hivyo tukaanza maisha pamoja, yule akawa sasa ni kama first born wangu na hawa wakawa kama second born. Sasa nikawalea tu, huyu akiendelea kwenda shule, hao pia wakafika umri wa kwenda shule, wakaanza kwenda shule. Na hivyo ndio imekuwa mpaka huyu ambaye alikuwa anaitwa Felix Ndeta Juma, yule ambaye nilimpata akafika wakati wa kwenda chuo kikuu. Kwa sababu primary yote nimekuwa na yeye.
Yeye mwenyewe alikuwa mtoto aina gani wakati tu ukikaa naye huo muda wote?
Okay, huo muda wote kama mtoto lazima utarekebisha hapa na pale, utaonya hapa na pale, lakini maisha yalikuwa yanaendelea tu vizuri kama jamii. Kwa hivyo akamaliza darasa lake la 8, akajoin Nalondo Boys form 1 hadi form 4. Akajoin university first year na second year. That is now in 2019 wakati alifaa kujoin university, second year university. So huu muda wote tumekuwa tukiishi tu pamoja, hata high school pamoja tu vizuri. But huo wakati alipotoka, alitoka na briefcase yake akasema, mimi narudi shule sasa. Tumeishi, ilikuwa very long semester ambayo walikuwa wamekaa nyumbani. Wewe tumeishi vizuri, acha mimi nirudi. Nikasema, wenyewe umekaa hapa vizuri, ukirudi shuleni kuwa a good ambassador of this house, kama tu vile unaweza advise mtoto kama mama.
Mtoto.
So akatoka akaenda. Lakini kesho yake sasa wengine ambao sasa hawa wadogo wake sasa unajua primary sasa wameshakuwa kuwa wamefika class 6.
Wadogo. Walikuwa primary sasa.
Na mwingine naye ambaye sasa saa hii yuko na yeye huko alikuwa amefika class 5. Sasa pia hao wakatoka na bags kwa mgongo.
Hao wote walikuwa boys.
Yeye wote ni boys. Wakatoka pia na bags kwa mgongo kwamba wanaenda shuleni. Walikuwa wanasoma hapa Mumias Central, si mbali na hapa, ni hapa tu karibu. Wakatoka wanaenda shuleni. Kwa hivyo walipotoka hawakurejea hiyo siku. Saa 10 ikafika hawajafika, saa 11, saa 12 nikashangaa, watoto wameenda wapi? Sasa katika hiyo hali pia huyu akafuatilia yule wa university naye alifika, kwa sababu alikuwa ametoka kama jana na wakatoka kama leo. Kumbe pia wa university pia hakuwa amefika, hakuenda shule.
Hakwenda shule.
Sasa ndiye akasense, kulikuwa na mpango wote ama kulikuwa vipi? Na during that semester pia kulikuwa na vijana wengine walikuwa wamekuja kwa nyumba kumvisit as a friend, akaniambia alikuwa anasoma na yeye shule ya upili. Sasa tukashangaa, but huo wakati ndio sasa, hiyo wakati ndio alianza kufuatilia wako wapi, tracking ya simu, mara police station kuandikisha ma statement na nini na nini. Akagundua kwamba wako Malindi kwa Pastor Paul Mackenzie. Na before that akiwa high school Alikuwa anafuatilia hivi vipindi vya Paul Mackenzie kwa TV, Times TV. Angekaa overnight anafuata tu mpaka unamuuliza, "Eh, si ulale?" Lakini alikuwa anafuatilia tu ati, "Oh, that's the right message," sijui what. Na angeniuliza maswali sasa namwambia, maswali umeuliza kufikia penye umeuliza, hii ndio naweza kujibu, lakini mengine sijui kwa sababu mimi hata huko sijawahi enda. I think sasa hapo akiwa university ndio pia alienda kule sasa I don't know what he was looking for, but ndio alijipata sasa huko kwa Pastor Mackenzie Malindi
Pastor Mackenzie. Lakini mara ya kwanza yeye kuja kabisa kujua mambo ya Pastor Mackenzie alijulia kwa TV.
kwa TV, Times TV, akipreach kuhusu end time messages. Na hata ilifika mahali huyo kijana alikuwa anasema ati tuuze vitu tu kwa nyumba vyote, tuuze kama ni shamba, ati tuende huko, sababu yeye ange concentrate kwa hiyo TV. Ikienda shuleni yeye hako tu hivyo kwa TV hapo tu ana watch tu hiyo channel ya end time, nini ya Times TV na end time messages.
Sasa huo wakati akianza kuangalia hizo vipindi vya Pastor Mackenzie alikuwa na miaka mingapi ama alikuwa class gani?
Baada ya form 4 sasa tukingoja ajoin nini
Oh, okay.
during that time
So yeye huo wakati yeye hana shughuli mingi, watu wameenda shule, watu wamejipa shughuli, yeye hana wakati, bado anasubiri results zake ama anasubiri kwenda university, yeye ako pale kwa nyumba.
shughuli mingi Yeah,
Sasa yeye channel yake ilikuwa ni Times TV.
Times TV na kuwatch hiyo end time messages hizo. So ningerudi jioni ananiuliza, wewe sijui nini, namwambia wa. Hata ikafika wakati sasa nikaacha kazi, nikarudi kukaa kwa nyumba. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anasema, oh, wanasema hapo kwa TV, oh, elimu ni mbaya, ni ya shetani, oh, sijui nini mbaya. Nikauliza sasa haya mambo yote. Sasa kisirani nikatokea tu kazini, nikafutwa kazi, nikaacha kazi, nikakuja nikakaa kwa nyumba. And then now from there mimi nikawa nashughulikia tu sasa hao wadogo. Na during that time pia ndio alitoka sasa ati anaenda shuleni university, na pia akadisappear, na hao pia wakadisappear, na mambo yakaanzia hapo.
Huo wakati baada ya yeye kuwatch hizo vitu, kando na maswali ambayo alikuwa anakuuliza, mienendo yake, tabia yake ilibadilika huo wakati?
Yeah, alikuwa kijana ambaye hata ungemwambia, so unajua sasa shuleni, obviously high school kuna ile manual work. Sometimes you can sweep, you can wash clothes nini, lakini ilifika mahali akawa na what you call tasubi ya kiume. Sasa akaacha kusikia kabisa kile ambacho unasema, kumwambia nimefua hizi nguo unianikie pale. Na hapo awali angeanika na kuja na kusaidia kama bado na jikoni alikuwa poa. Saa zingine anaenda mpaka pale jikoni, sababu mimi sikuwa na
Mfanyikazi.
restrict ati wewe si wangu ama nini, hapana. Nilikuwa namwambia ukipata chance ya kwenda jikoni, kama kuna upishi, pika chakula watu wakule. Mimi pia nikienda pale pika chakula watu wote tukule. Na hivyo ndio tulikuwa tunaishi. Tungepika hata pamoja chakula, tunakula, tungefanya kazi pamoja, but ilifika tu wakati I think akachange tu abruptly.
Aka change. Hebu nieleze safari yake ikawaje ndio akaondoka sasa kwenda kwa Pastor Mackenzie.
Sasa kule kuondoka vile alitoka ati anaenda anarudi shuleni baada ya hii likizo inakuanga ya nini, likizo ya university hii, ati anaelekea shuleni next semester, ndio alidisappear kabisa. That was now in 2019. Na mimi during that time sasa, baada ya kupoteza kazi ya Board of Management, nilikuwa nimeajiriwa kwa shule nyingine ilikuwa inaitwa St Thomas Shisiru hapa Kakamega. Nikawa sasa mimi pia kukaa pale nyumbani, unajua sasa lazima utafute. Nikawa nime apply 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 apply, nikawa nimeitwa sasa Siaya. Sasa we have to shift. Watoto ndio hao wamepotea, hawako wa university ya huko na pia wengine hawako. But baada ya kufuatilia wakarejea, kama bado nangoja kuambiwa na ripoti lini. Na vile alikuwa amekuambia kwamba spiritual father kile alifanya, alicommunicate naye akamwambia nikikutumia 10,000 naweza niletea watoto? Akasema ya, naweza kuletea watoto. Na hivyo ndio alimtumia 10,000. Kushika hivi 10,000, so mjua mtoto wa university ameanza kushika pesa. Na akawasafirisha akawarejesha. Ilikuwa saa 2 jioni, nilikuwa nimekaa kwa nyumba, hakuwa amerejea kutoka kwa kazi yake. Nikasikia mlango unabishwa na wakaingia tu. Nikauliza, mnatoka wapi? Sasa ni ule mshtuko, mnatoka wapi? Nieleze. Hawakunieleza chochote. Hawakunieleza chochote. Wakaenda kwa bedroom yao wakalala, lakini kwa sababu nilikuwa napika supper, nikapika haraka, nikamwambia njoo mkule. Wakakula. Then their father akaingia sasa. Kuwauliza pia hawakujibu. So wamekuwa tu reserved hivyo, hawakuwa wameniambia kilichotokea kule na walichokuwa wakipitia kule Mombasani au Malindi.
So nimekuwa nikiishi nao, but now with us vile walirejea na somebody akatu advise kwamba tusikae nao, tuwapeleke wapi? Kwa guiding and counseling. So na pia kwa sababu walikuwa wamerejea na hatujui walichokuwa wakifanya kule, pia tukaadvisiwa kwamba turipoti kwa polisi. So ikawa hivyo, tuka ripoti hapo kwa Mumias Police Station hapo, na hao wakatu advise kwamba pia kuwe na mshauri wa watoto wa kuwashauri. Sasa hiyo kushauri ikawa wasije kwa nyumba, kuwashauri kwa nyumba, washauri wakiwa kwa children's department wapi Kakamega.
So ikabidi wameenda huko.
Sasa ikabidi tuwasafirishe mpaka huko, sisi tukarudishwa kwa nyumba. So tukawa tunaenda tu kule kama visiting days kuwaona. Sasa mimi kama mzazi mmoja nilikuwa nashangaa watoto ni wangu, mbona tena nianze kuenda kule kama tu visiting days kuwapelekea maybe soda na mandazi au ndizi ama machungwa tu kama tu visiting days. And yet tumekuwa tukiishi tu pamoja, tukifurahia, tukikula kama jamii pamoja. Unajua it was a shock to me kwa sababu sasa ningefanya namna gani? But because it was an order, mimi nikafanya nini?
You had to obey.
I had to obey because sijui ingekuwa namna gani kama si ningekataa. So hivyo hivyo walikuanga tu kule, na mimi sasa nikaenda wapi? Kuripoti kazini kule Siaya, kwa sababu it was supposed umeandikiwa barua, you have to report on such and such a day. So if you fail pia hujui nini tena.
Ni ngori.
So nikaenda nikaanza tu kazi, but baada ya huo muda ambao walikuwa sasa wamekaa kule kuisha, ikawa warejee tena, tukaambiwa wakirejea
So huko children, ni huko department ya watoto huko walikaa ni kama muda gani?
Around 1.5 months. Sasa kurejea nikaambiwa sasa wasirudi tena kwa nyumba ukae nao. Nikauliza tena kwa nini? They have to go to a boarding school. Na ikiwezekana different boarding schools. Nikashangaa sasa kwa nini? Na walikuwa tu day school, walikuwa wanakuja kwa nyumba wakirejea shuleni. Ati baada ya hapo usiwalete kwa nyumba, waende boarding school na ikiwezekana different boarding schools. Lakini sisi tukasema hapana, wacha waende tu boarding school moja because they are still young, class 5 na class 6, 7 bado hawajajua kufanya kazi za nini na nini, spreading of the bed and what what. Lakini wakaenda tu hiyo same boarding school hapo Iruri. Sasa vile alienda Iruri wakaanza kusoma huko, wakaanza kusoma, tukasikia ati wao wanaamka tu usiku wanaenda nje. But now with me sometimes I wake up at night kwenda kuurinate, unarudi kulala. So nikashangaa hii waking up at night na kusumbua wenzao ilikuwa namna gani? Sasa hapo mimi sikuelewa, but kwa hiyo shule kulikuwanga na church, wangeamka asubuhi wanaenda wapi? Kanisani before they begin their normal lessons. Na hivyo ndio ilikuwa tu. Na pia huyo pastor ndio sometimes when we are this side huwa tunaenda huko. Sasa ikabidi tena ati huo watoto tena waje wachukuliwe waende penye mamao yuko. Sasa mimi nilikuwa Siaya. Njoo uchukue watoto waje huko penye huko, kwa sababu they are maybe missing their whatever, their motherly love and so on and so on.
Penye huko.
So tena wakawa transferred from Eruri to Mbaga Mixed Primary. Sasa huko ndio wamekuwa na mimi tu mpaka hawa twins wakafanya nini?
Wakafanya class 8.
Their class 8. Na huyu mwingine mwenye alikuwa class 5 alikuwa amefika sasa class 8. Sasa hivi vile tunaongea nitakana awe candidate hata amekuwa registered.
Huyu mwenye amechukuliwa sasa, mwenye ako kwa Pastor Mackenzie.
Mwenye amechukuliwa na yule mwingine wa university kwa Pastor Mackenzie. But you see during that time tungepata hata holiday ama ka weekend tungekimbia kwa maombi. Okay, you are praying but also you are looking for that son who got lost wa university.
Exactly.
Tungeenda mpaka hata Nairobi. Tungeenda mpaka hata wakati anaenda kwa children's department nini, tungeenda pia maombi sometimes kwa pastors. Yani wakati unaombewa pia you are also looking for your son who got lost. So ndio mpaka saizi mimi sijaona ule wa university hivi kwa macho.
Miaka mingapi sasa?
2019, 2020, 2021, 2022, tumeingia 2023. So this is imekuwa yeah, sasa tumeingia the fifth year.
This is the fifth year. Hujaona huyo kijana.
Sijaona huyo kijana. Na sasa mimi nilikuwa nafikiria mambo sasa yameisha because now they had at least walikuwa wamepiga hatua because they were in class 5, class 5 alikuwa amefika class 8, ule wa class 7, even after rewinding, because after all of that they had to rewind because corona pia ilitokea. Wakati ilitokea pia mambo yakawa yamekwama sana for 9 good months, watu wakakaa nyumbani.
Mengi sana.
So during all of that tulikuwa tunatafuta pia corona ndio hiyo pia, you have to stay indoors, sijui what what what, usafiri nini nini, but all in all Wakati tulikuwa napata chance ya kusafiri, tungeenda kwa maombi, tunaomba nini na nini na nini so that things get well. So kufikia hapo sasa, mimi nilikuwa Siaya, huyu wa university communication Hakuna.
Hakuna.
Aya, huyu wa class 8 pia wakati ametoroka sasa, on 4th, that is in February hasa this year, communication ikawa pia simu ikawa off.
Sasa huyu this very day yenye huyu mwenye alikuwa class 5. Nasema alikuwa class 5, alikuwa ameingia 8.
Yes, 8.
Sasa mara ya kwanza akienda kwa Pastor Mackenzie alikuwa class 5.
Class 5.
Lakini kwa sasa hivi alikuwa ameenda amefika class 8.
Class 8, hata performance yake ilikuwa poa.
So hii siku ambayo yeye alitoroka, hebu nieleze ilikuwaje?
Sasa it was on a Saturday. Shule yao, yeye ako shule ya primary inaitwa Mbaga Mixed Primary, na mimi kibarua changu ni Mbaga Mixed but Secondary. It's only a fence the two schools, but you cannot see the other side.
That separates
Kuna fence. So hiyo siku sisi hatukuwa na vipindi shuleni. So kama mama, si unajua lazima uoshe, ufanye nini, usafi safi pale nyumbani. So mimi sikuenda, but most times hata akikuwa kule mimi nakuwa huku. So on that day hata huwa anaenda na baisikeli yake. Hiyo siku alisema leo siendi na baisikeli, wacha nichukue bodaboda. Haya, wakampa fare kama kawaida, ni 50 bob kwenda na kurudi pia ni 50. So akapewa fare. But on that day in the evening huwa anarejea wakati saa 11, saa 12. Obviously hata akitoka anacheza kidogo, but he comes back home. Lakini hiyo siku hakurejea. Tukashangaa sasa ameenda wapi? Na huyu babake alikuwa huku side za Bungoma. Nikampigia simu kazi yake eh.
Alikuwa katika kazi ya huko kwa kibarua chake.
Sasa nikamwambia mtoto alienda shuleni asubuhi na hajarejea. Na unajua pia alitoka hiyo asubuhi akikuja na mwingine huyu sasa mwenye alikuwa ameaga kuja matibabu Bungoma. But sasa huyu mwenye alienda shule hajarudi, lakini mwenye alienda matibabu walirejea. Okay, tukasema kwa sababu ni Saturday, wacha Monday tutamkia asubuhi, ingawaje tumesha call call hata headmaster nani na nani. Headmaster akamuita shuleni kuja Monday asubuhi, wakamwandikia barua kwamba mtoto haonekani nyumbani, alitoka kwamba anakuja shuleni.
Anakuja shuleni.
Hata akaitwa kwa class, classmates wake wakasema akauliza mlimwona Victor Maleche? Ati hapana. Alikuja shuleni? Ati hapana. Sasa hapo ndio tulijua kumbe hakufika shuleni on that Saturday.
Hakufika shuleni.
Lakini Akatoweka hivyo.
Akatoweka hivyo. So mmesema kwamba alikuwa ameenda na simu ya house girl.
Hiyo simu inakwanga ya nyumbani tu. Yaani in case maybe nimetoka na yeye ametoka, kuwa na ile communication, hizi communication kujua wanaendelea vipi na wako vipi.
So ndio yenye alienda nayo.
Alienda nayo.
Mlijaribu kutrack?
Ya, alijaribu kutrack, ndio ulikuwa unasema, ulikuwa unasikia anasema mara Lunga Lunga, mara Kilifi, mara sijui. Sasa hapo ndio tukajua ako hizo sehemu za Malindi.
So as at now wewe watoto wako wawili hawako. Hebu nieleze ilikuwaje ndio huyu akafariki, ule wa kufariki? Na yeye ndiye alikuwa mmoja wa wale walienda kwa Pastor Mackenzie mara ya kwanza.
During that time During that time, kwa sababu walikuwa watatu na huyu wa university, the four. Sasa kufariki kwa huyu, term ilifunguka vizuri kama kawaida, first term. Disemba yote tumekuwa nao vizuri. Na sana sana tulikuwa tunaenda pale penye babake huwa anafanyia biashara, tulipita pale tukiwa Siaya. So first week in fact hata nilikuwa on duty. Wiki ikaisha tu vizuri. Second week katikati tu ni Wednesday, around Wednesday Thursday hapo kasikia call ya simu. Nani? Ati halo halo, mimi ni mwalimu wa Ian, njoo shuleni. Sasa kwa mawazo yangu, oh, kuna nini? Mimi nikafikiria labda mambo na school fees kama kawaida ama nini. Akaniambia hapana, njoo shuleni, kuna mtoto wako ni mgonjwa. Nikashangaa. Hata nilikuwa naenda kuona wengine shuleni wale sasa wadogo. Lakini nikaambiwa wachana na hao wadogo, wewe kuja because it is a serious case. Nikashangaa serious case namna gani? Ndio nikatoka shule nikaenda nikachukua pikipiki nikaenda mpaka Ugunja kwa sababu Ambira iko pale karibu na Ugunja.
Alikuwa boarding.
Yeye alikuwa boarding. So kwenda nikampata, nikaona tu kijana amekaa na wenzake, but he was just smiling.
Ukimuuliza kitu hajibu. Ana smile tu, ana smile tu, anakuangalia. Hey, nashangaa, what is it? Mpaka nikamuuliza, "Ian, what is it? What is it? So nieleze." Mpaka mwalimu anamwambia, "Ian, this is your mom. Huyu ni mama yako, mwambie. What is it?" Ana smile tu, ana smile tu. Tukapewa vitu tukaketi pale kwa miti pale, kuna miti ingine pale. Wakaniambia talk to your child, talk to your child. Sasa tumeketi hivi, niongee na mtoto, mtoto yanijibu, ana smile tu. Na nikamwambia, "Now stand up, at least walk walk kidogo, then come back and sit." Akasimama, akatembea tembea kidogo, but most of the time alikuwa anafanya hivi, anabeba mguu juu hivi. Nashangaa, what is it kwani? Mi sasa in my own thinking nikashangaa anafikiria maybe anaokota takataka vile wao wanafanya manual work. But nikaketi tu chini nikasema anyway, nikamwambia tena, "Njoo keti hapa. Now tell me your story, what is it, unaugua wapi? Kwa sababu nimeita wewe ni mgonjwa." Hajibu. Walimu wake wakatoka hata staff room wakakuja, wakaongeongea naye, wakaniambia huyu ati ametembelewa, lazima tu ametembelewa. Nikashangaa tena kutembelewa nini? But wakani advise, "Mama Ian, what you can advise you, make a step, utafute spiritual guidance na utafute guiding and counseling na ikiwezekana matibabu." So that is what I was told, na nikaandikiwa leave out kwamba mtoto aende hizo vitu tatu: guiding and counseling, spiritual guidance na pia matibabu. Na mwalimu mmoja akaniambia, lakini huyo inaonekana alitembelewa hivyo tu. That is what I was told. So baada ya kuambiwa hivyo, mi nikachukua hatua ya imani, tukarudi na mtoto kwa nyumba, but tukaambiwa medical check up isiwe ya haraka, isiwe ya haraka sana.
Na ile spiritual.
Ile spiritual.
So unashindwa hii spiritual ni aje sasa tena inaingiliana aje na mtoto?
Sasa Na kama kawaida, as a mother or as a parent, sometimes you advise, sometimes you pray with your kid, hata unawaambia sometimes when you want to eat you pray, hivyo tu, yani vitu za kawaida tu za kuadvisiana tu. So mimi nikashangaa hii spiritual nini, whatever, but anyway, tukakuja nyumbani.
Sasa huo wakati ukiambiwa spiritual, haukupiga hesabu zako za haraka zikakupeleka kwa Mackenzie?
Ah, sasa hiyo time si kufikiria mambo ya Mackenzie juu sasa it was a story long time ago, 2019.
Ilikuwa imechukua muda. Ilikuwa imechukua muda kama miaka kama 4 nafikiri.
2019, 2020, 2021, 2022 na hii ni 2023. Sasa unajua imechukua miaka. Sasa mimi hiyo akili ya Sikufikiria.
Au kufikiria.
Sasa huyo ni Ian. Tukarudi na yeye. Hata unapika chakula, tunakula. Hata saa zingine alikuwa anabaki kwa nyumba, sasa mimi nikienda kazini.
Also hakurudi shule.
Sasa kurudi shule.
So alikaa kama muda gani kabla hajarudi shule?
Sasa unajua hiyo wiki niliambiwa hivyo, si mimi sasa baada ya hiyo maombi at least Hawakunipea muda.
Shuleni wamekupatia wiki moja. Walikwambia tu enda na yeye seek guidance.
Sasa hawakunipatia muda. Mimi vile nilikuja na yeye, si nikaanza kumbalansia diet tu obvious, kasukuma kidogo, hata kama nikaomena kama yai kasukuma, yani at least to recover ama to make him cheer up, because ukicompare na bala na nini ya shule na that Yeah.
Kama yai hapo. Na diet ya shule.
Sasa hivyo nilikuwa tunaishi, but tukasema but hata kama walituambia that nini tusiwe mwepesi kupeleka hospitali, but what did they say? "Come pick your child, he's sick."
He's sick.
Sick. Nikaambia babake, hapana, peleka mtoto just for a check up, wa check tu maybe malaria ama nini inaweza kuwa kwa mwili.
Yes.
So akachukua hatua ya kumpeleka Elgon View hapa Bungoma, penye facility yetu huwa inakuwa. Akafanyia hizo check ups zote, malaria, sijui typhoid, sijui nini, mtoto hakuwa anaugua mahali popote, zote zilikuwa negative. Haya, tukarejea kwa nyumba. Sasa nikashangaa ni nini, so I had to pick the child again, ampeleka shuleni tena. Baada ya one week, kama ni pick your child, your child is not well Again.
Again.
Sasa this time round babake ndiye alienda, mimi sikuenda juu nilikuwa job. Now from there again, ay, sasa unajua kama mzazi unashangaa, na what is it? Okay,
And the kid hakwambii anything.
The kid tu ana smile, but alikuwa sasa ameanza tu ku Kuwa jovial tu, si unajuanga tu mazingira ya shule na mazingira ya nyumbani. Saa zingine diet ya shule na diet, akawa tu jovial tu, tunaenda church pamoja, tunarudi. But now you see, as a parent, hujui sasa, now when should I take back this child to school, because now I've been called again that come and pick your child. So hivyo ndio tumekuwa tukiishi.
But in school, what were they telling you? Anafanya nini?
Ati is not writing notes, mwenzako akiandika is not writing, mwenzako akisoma is not reading the books, is just smiling. Hata kuna mwalimu alimzaba kofi, wewe usiniletee ujinga. But now you see, sasa kweli hata mimi for example, kama tu ingekuwa mimi na wanafunzi wanaandika na mwingine anaandika, si lazima utasema, "Hey, why are you not writing?
Sababu ya kusmile.
Where is your book?" Si ni kawaida. So si kuchukulia hiyo atakuwa because pia mimi ni kwa hiyo nini, na sometimes as a teacher unafika mahali unasema, "Why are you writing? If you have not written my notes, can you stand outside there or wait for me or come and see me later on?"
Get out. Yeah.
Vitu kaa hizo huwa zinafanyika kwa mazingira ya shule. So nikachukulia hiyo ni kawaida. But now hiyo 26th March, na ilikuwa tu towards his birthday because alizaliwa 27th March. 26th, vomiting ikaanza tu, vomiting ikaanza, throughout the night nashinda tu napanguza, napanguza, naosha na sheets, napanguza hata, nikashangaa ni nini. Nikasema anyway, watu wasema mtoto akiwa mgonjwa akivomit magonjwa huwa inatoka kwa mwili.
Inakwanga inatoka.
Sasa mimi hivyo ndio nilichukulia.
Actually they believe kutapika, kuhara, sometimes kutoa jasho, magonjwa inatoka.
Ati magonjwa inatoka kwa mwili. Sasa mi nikachukulia hivyo. Ingawa next day naye appetite ikawa sasa hana. Tukasema tena turudishe wapi? Elgon View.
Hospitali.
But ikawa huyu naye ameshikana kwa mambo ya Victor. Kuja polisi, atikisha. Do you know that you're supposed to go to Nairobi, mambo na sijui children's rights? Come. Sasa katika hiyo hali ya kushikana hatukuweza kuja huku, tukapeleka Siaya. Hata sasa akapimwa malaria, akapatikana sasa kuna malaria. Akapewa dose ya kwanza masaa kama saa hii jioni. Sasa vile alifika kwa nyumba, huyu akampatia dose ya malaria. First dose sasa. Aya, sasa mimi kutoka shuleni masaa 12 hapo, saa 1 hapo, nikakoroga uji haraka kwa sababu alikuwa amevomit the other day. Nikasema acha nikoroge uji nimpatie. Juu nao nini, vomiting ilikuwa imestop, lakini appetite hana. Mfanyikazi kwa nyumba alikuwa amemsaidia na rice kidogo ya kukula, lakini hakula vizuri. Mimi nikasema acha nikoroge uji haraka. Uji kakorogwa, nikaanza kumnywesha hata kwa kijiko hivi. Akakunywa tu, kumbe ilikuwa inaenda tu huko. Amezi. Sasa kidogo tena ndio hiyo.
Mtoka.
Tena kubadilisha nguo hiyo, kumpanguza, kumpanguza, watu kafikiria yeye anapona. Sasa kidogo tukamwamsha, tukamwambia, endelea aje sasa pia hujakula, then enda ujilaze at least kwa kitanda. Lakini hazungumzi sasa, yeye anakuangalia tu na kusmile. Twende ulale kwa kitanda. Tukamshikilia tukampeleka kwa kitanda kulala. Sasa hapo saa kidogo babake ako sitting room, mimi kwenda tena bedroom, napata tena yeye ako chini. Ametoka kwa kitanda ameanguka chini. Kisha na maana mimi sijui, but pale chini penye alikuwa tena alikuwa amevomit. Tena babake tena akamrudisha tena kwa kiti, tena akaanza kumpanguza, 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 hata akambadilisha nguo. So during that process nikasema, magonjwa inazidi ama nini? Ama ni second dose nitakana sasa tumpatie. Tukachukua dawa tena. Ati kufungua hivi mdomo, sasa meno imeshikana tu pamoja hivi. Lakini anaangalia tu. Ni nini? Sasa unajua saa hizo masaa 2 zimeanza kufika, saa 3 zimeanza kufika, wengine wanafaa kula chakula supper. Haya, tukawatayarishia chakula supper, wakakula wale wengine, lakini yeye ni ya kula chakula. Haya, in that process tu tena tukampeleka tena ajilaze kwa kitanda. But something funny sasa alianza kugroan. Groaning yenye si ya kawaida. Yenye haongei but groaning tu.
Kama mtu mwenye ako na uchungu ama?
Okay, saa zingine groan yani kama kitu inanguruma tu.
Oh.
Kitu inanguruma tu. Sasa mimi nikaenda hapo namwambia, "Hey, Ian, what is it? Sio niambie, what is it? What is it?" Mimi nikakama kawimbo nikaimba angalau at least kujipa moyo. Nikakama kawimbo, what is it? Lakini hakuwa anasema what is it, ananguruma tu. Then akafanya kama mwenye analia. Then alifanya kama analia akaanza kuconvulse.
Sasa in the process ya kuconvulse, nikaambia wow, sasa hii malaria maybe imepanda. Now kile tutafanya tuchukue gari. Neighbor mwingine ako hapo na gari. Nikaambia huyu chukua gari. Lakini before that akawa reluctant kidogo, maybe ataamka. Tukachukua kitambaa kama vile nasemanga mwili ni moto.
Weka maji.
Hizo tu first aid babako tumeguu juu vile first aid tunafunzwanga shuleni. Tuguze babako juu kidogo, panguza panguza yako. Akaanza ku cool down kidogo, cool down kidogo, hata mwili kapoa tu kidogo, kapoa poa. Sasa hiyo mmoja ni masaa 4, masaa 5.
Usiku.
But tukapigiako pia our friends, wakatu advise, sasa pelekeni hospitali. Kwa sababu ukiona hivyo maybe anazidiwa na hiyo convulsions, anafanya fanya hivi, anafanya fanya hivi na nyinyi mna seleki seleki.
Mna assume.
Kweli alienda kwa neighbor akaomba gari. Neighbor alikuwa mzuri, akamchukua, akabeba mtoto, akaweka kwa gari, wakaanza kwenda. Sasa wakaenda na huyo na mimi nikabaki na hawa. Lakini kufika hospitalini sasa hizo masaa 8 saa 9 kufika huko sasa mimi nimebaki kwa nyumba, ananiambia ati sasa huko vile alifika wakajaribu kuweka kwa hii nini ya kujaribu kuona kama anapumua, alikuwa anapumulia mbali kabisa. Akaambiwa keti hapo. Haya, sasa kidogo tena akaitwa tena, oh, sasa tena ametuacha. Sasa ikawa tu hivyo, mimi naye nimebaki kwa nyumba mmoja. Sasa hiyo sasa kunaelekea kukucha.
He actually died on his birthday.
Yeah, because 27th ndio ilikuwa birthday na hiyo ni 28th usiku, 29th ndio akakufa.
Yeah, ilikuwa usiku wa kuamkia 29th.
29th. Hiyo kuugua ilianza tu 26, mara vomiting, 27 loss of appetite, 28 hiyo kukimbia sasa sia hospitalini kwa sababu na zile shughuli za Victor zingine nazo pia zilikuwa zimetukaba, mara kuja andikisha statement, kuja fanya nini, kuja fanya nini, safiri Nairobi. Kwanza he was supposed to go to Mombasa on that very day. Ndio akapiga simu akasema hapana, hiyo safari ya kwenda Mombasa itabidi nisitishe kwa sababu mwenzake ameaga.
Ameaga. But sasa hizi shughuli zote mpaka unaambiwa shuleni and then mtoto unasema haongei, anacheka tu, ana smile tu. Kwako wewe ulikuwa unachukulia ni nini haswa probably inaweza kuwa inakosa?
Sasa mimi kusmile, unajua sometimes angerespond, unasema yeye anarespond, anafanya kile unasema, lakini hakuongeleshi. Yaani vile tu unaweza sema hebu kuja, yeye atakuja. Lakini ukimuuliza kitu yenye unatakana akujibu, hakujibu. So ungebaki wewe ndio unaongea tu, but with him anakuangalia.
Yeye mmoja ndiye alikuwa anasema alikuwa anataka kubatizwa.
Yes, yeye alikuwa sasa amenini, ameambia wale wamama wenye tunakuanga nao wenye walikuanga nakuja wanamguide saa zingine because hao walikuwa walimu wake wa primary wa huko. Juu tuliendeleza ile guidance and counseling mpaka huko, kwa sababu tuliwaambia hawa walikuwa hivi na hivi na hivi, na vile wamekuja kwa hii shule ni kwa sababu hii na hii na hii, na tungependa uendelee kuwa guide hivyo hivyo.
Mpaka huko.
Ndio ilikuwa tu.
Sasa yeye alisema anataka kubatizwa. Ama hizo mashetani za nani ziliona? Za Mackenzie ziliona hii huyu anataka kutuacha.
Sasa vile aliaga tukasitisha ile ya kutafuta yule ili the problem at hand iwe solved, ya kufanya nini, ya kuzika huyu na mazishi ya huyu. Sasa baada ya hapo ndio mambo ya Mackenzie yanatokea, yanalipuka kabisa.
Yanatokea, yanalipuka huko.
Sasa ndio vile umeniambia, maybe mimi nilikuwa nimesahau hata mambo ya Mackenzie during that time, but maybe with him alikuwa maybe anakuwa affected in one way or another akiwa shuleni ambapo sisi hatukujua. Maybe hivyo ndio, maybe hiyo assumption yangu mimi, kwa sababu mtoto tu kusmile, wenzake wanaandika andiki, hata metal box yake vile tulikuja naye hapa, yani vile ililetwa na wenzake na whatever hapa, vitu zake kwa box, hata nilikuwa nashangaa alikuwa anatumia aje, mpaka vitabu zimefanya kutu, mashati zake zimefanya kutu, hizo longi zake za shule zimefanya kutu. I think hiyo muda yenye alikuwa amebaki nyumbani, hiyo box sijui ilikuwa inasukumwa tu na maji maji wakipanguza dom, I don't know, but performance yake ilikuwa nzuri. Hata the other term alikuwa na B+, na alikuwa ananiambia towards ilifika wakati pia hata akaanza ku open up, akaanza kuongea tu, akaniambia, "Mama, mimi sasa nimeanza kujihisi vizuri na nataka next term nirudi shule." Na mimi nikawa namwambia, ndio utarudi shule, Lakini during the holiday itabidi uende some extra mile because umejua umekaa nyumbani for some weeks. Ananiambia, "Yeah, nimekaa nyumbani for some weeks." Nikamwambia, "You have to go an extra mile kuandika notes, ama sijui utatumia textbooks ama sijui itakusaidia." But ilikuwa tumesema tutamsaidia because now that the other one pia ako the same class, na mimi pia nakuanga kwa mazingira kama hayo, ningemsaidia popote penye ange.
Ungemsaidia saidia.
So that is how it was, but now unfortunately akaenda.
Ika happen vile ili happen. Au wawili hawaku attend mazishi ya.
Hawakuattend. Tulikuwa nawatarajia sana. Hata mimi nilikuwa nafikiria vile watasikia ama mahali penye walikuwa, kama wangesikia waje, kwa sababu mara nyingi watu hurejea kwa matanga na mambo yanakuwa solved na endelea. Hey! Hawakuja.
So shuleni walimu wao nini hawaja communicate ama wamesemaje?
Ah, walimu wao walikuja, walimu wa huyu walikuja, walimu wa Victor pia tulikuwa nao a few, around two walikuwa hapa.
So okay, familia hapa generally, jamii wanachukuliaje hili swala, especially mtoto wako, almost watoto wako wanne wote walikuwa wamechukuliwa.
Ah,
Jamii generally hapa wanachukuliaje, wanasema nini?
okay, jamii most of them walikuwa wananiuliza, hiyo kanisa mnaendanga ni kanisa gani? I think unajua sasa sisi ni Wapentekote, but maybe mambo ya kule ya huyo pastor ndio pia yalikuwa yanachangia watu kushangaa tunaenda kanisa gani ama tunafanya nini, lakini si mimi sijawahi enda kule. Hata kuna mwingine aliniuliza, inaonekana wewe ulikuanga unaenda kwa hiyo church. Hata mimi sijui Mackenzie, ndio nimemwonea tu kwa televisheni, lakini yule kijana ndiye alikuwa anamuonea kwa televisheni na End Time na Times TV, ndio maybe akajipata kule, lakini mimi kama mzazi hata kule sijawahi enda huko, na kuenda kwake kule ilikuwa kutafuta watoto 2019 baada ya kupotea, lakini kushiriki kule sisi hatujawahi shiriki huko, because most of the people walikuwa hata nikitoka kazini, wewe unaonekana unashirikiana na ule pastor. Pastor yupi? Mimi sijaienda kule, lakini maybe because of yule kijana wa university, yule mwenye alikuwa anamuona kwa TV na akashawishika na wenzake university na akaenda kule. I think company
Do we have watoto wenye wamepotea potea hapa?
hapa sijajua. Hapa sijajua kama kuna wale ambao walipotea.
Unapata wapi hizi nguvu zote za kustahimili yote?
Okay, mi pia ni Mungu tu kweli anastahili kuheshimiwa na kuabudiwa, kwa sababu pia wakati mwingine unajipata una nguvu, but you cry out, you cry out and then you wipe your tears, kwa sababu amesema hivyo katika Revelation that he'll wipe away all our tears.
Yote.
Though ukiona yamefanyika yanakufanya unalia, but again you get encouraged by that word of that gospel. Then when you hear that he has good plans for you, plans of good and not of evil, and you have lost a loved one, it's difficult.
Difficult, yeah, I know.
Difficult. And that he knows you when you go out and when you come in, when you are in the countryside and when you are in the city. But it's very difficult now to
Kuificha hizi. Hebu angalia pale katika ile kamera.
happen hivyo.
Najua kuna wazazi tu wengi tu ambao ukisikia kwamba zaidi ya miili 90, hata saizi pengine imefika 100, wameweza kufukuliwa kutoka kwa hilo boma ama shamba la Mackenzie. Kunao ambao wanasikia uchungu, kunao ambao yaani hata wamekosa matumaini sababu watoto wao walipotea, hawajui wako kwa Mackenzie, hawajui walifariki ama wako hai. Wewe ni mmoja wa wale wazazi, utawaambia nini wazazi wenzako?
Mi langu ni kusema kweli ni huzuni na uchungu kama mzazi, kama ulivyotangulia kusema kwamba uchungu wa mwana ujao ni mzazi. Wakati unaona mwili inafukuliwa pale kwenye runinga, na wewe ni mmoja wa wazazi ambao unategea watoto wako waje, Yaani kweli huwa wanasema kwamba tuwe na tumaini na kwamba Mungu ana mipango mizuri kwa ajili ya maisha yetu, lakini ukiona zile picha ni za kuhofisha, ni za kutia wasiwasi. Kwa hivyo ni ombi langu tu serikali itusaidie, itusaidie. Ni huzuni kwa wazazi, maono ya watoto wachanga kama hao, maono ya watu wakati unaona inazimwa hivyo kighafla, na pia wakati tunasikia ile starvation, Starvation hata kama ni fasting, mimi nimelelewa kwa njia ya Kikristo kweli, fasting hiyo ni beyond nini, sijui nitasemaje, kwa sababu fasting kwa kawaida huchukua 3 days kama ni dry fasting to a normal human being, lakini hizo siku zote fasting hapana. Tunajua basic needs, food, shelter and clothing, na kama wazazi kweli tunajaribu kupatia watoto mavazi, makazi na hata kutafuta chakula. Kama tumekosea tu labda hatujapata, ndio maybe unapata kwamba wamekaa njaa, lakini among the basic needs hizo mtoto hawezi starvishwa to that extent. Sasa unashangaa mtoto wako huyo, for example wetu wa class yetu anakaa aje akiwa huko? Huyo wa university, sisi tulitarajia elimu, apate elimu, akuja asaidie mzazi baadaye ama wazazi baadaye. We were investing in education, apate hiyo elimu atusaidie baadaye, lakini angalia vile maazimio yetu au maazimio yake pia yamezimwa hivyo kighafla. Hatujui atarejea, hairudi shuleni, hatujui yuko among ile miili ambayo inafukuliwa, hatujui yuko hai, na hiyo starvation ambayo pia unasikia kwamba they have been denied food for all those days in the name of Jesus. Nao sasa tunashangaa kweli, hiyo dini imani gani hiyo? Kwa sababu kama ni kufunga, hapana, mpaka ina lead to all those deaths, hapana. Sisi pia ni Wakristo, lakini hiyo kufunga ni beyond.
Labda tu meseji yako kwa watoto wako huko. Najua labda pengine watakuona kwa televisheni, watakuona kwa social media, watakuona YouTube. Wanataka wewe message ambayo uko nayo kwa hao watoto wako ambao unasema huyo wa university na wa class 8. Kuna ujumbe upi kwao?
Felix Ndeta Juma, mahali ulipo, pamoja na ndugu yako Victor Maleche, mimi ni mama yenu Esther Shirwatso Mkungu kutoka kijiji cha Emayala Mutoti. Mahali mlipo, kama mnanisikiza, tafadhali mrejee nyumbani. Wazazi wanamhitaji, wazazi wamewamiss, na pia kutokana na yale ambayo yanafanyika kwenye runinga yanatia wasiwasi na hofu katika wazazi wenu. Na hata kama mngependa mtufikie haraka, mnajua namba zetu za simu, nyinyi mnaweza kutupigia, lakini sisi hatuwezi kwa sababu hatujui mko wapi, na kama mko na simu ni nambari ipi. Hata kama mnaweza omba mtu tu simu mkapigia mzazi wenu ama wazazi wenu simu ili muweze kurejea nyumbani. Tungali tunawahitaji na tungali tunawapenda. Sisi matarajio yetu kwenu yalikuwa mpate elimu, msaidie wazazi wenu baadaye. Kweli ni huzuni, na kitendo kama hicho kimeturudisha nyuma sana.
Sasa kweli sisi tunatumai ya kwamba mambo yote itakuwa sawa na watoto watarudi wakiwa salama salmin, na ni maombi yetu kama vile unavyoomba ya kwamba tu warejee, na wale wote ambao waliweza kutengana na familia zao waweze kupatanishwa wakiwa hai ama wakiwa wamefariki, lakini wapatanishwe na wapendwa wao na maisha yazidi kuwa sawa, na wale wote ambao pia walichukua hatua ya kuwatenganisha na familia zao nao waweze kuchukuliwa hatua.
Yeah.
Sasa iwapo kama wewe ungeambiwa tu, ungekutana na Pastor Mackenzie saa hizi, ungemwambia nini?
Hata sijui ningefanya nini, lakini kweli sijui hata ningefanya nini. Ni uchungu sana, ni uchungu kwa sababu tangu 2019 pia zile wasiwasi ambazo tulikuwa ndani, ile psychological torture, zile finances, kwenda Nairobi, kurudi, kusafiri, kutafuta watoto hata katika maombi, imetugharimu sana financially, psychologically we have been tortured.
Ni uchungu. Yeah.
Alafu sasa tena huyu ameaga, masomo shuleni, wengine wanaendelea kama mwalimu pia. Ninahisi uchungu wakati ninaenda darasani, unafunza watoto na unaambiwa wewe hata wakati unaenda kanisani ati wewe si Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo ambayo walikuwa wameyasikia hapo awali, ambapo sio wewe, ni mtu mwingine ambaye alikuwa na hayo mambo. Kwa hivyo unashinda ukilaumiwa. Haya, certificates kuchomwa, mpaka sasa unashangaa wewe ni mama mzazi, haki yako sasa. Wakati hata unaenda kule unasema watoto ni wako, leta certificate, leta certificate, kumbe zilichukuliwa.
Inabidi tena uanze kutafuta certificate zingine tena kwa maofisi, na hivyo ndio tulifanya. Zile zilichukuliwa, anza tena from A, because wanapo join class 8, haya birth certificate, sijui what of registration, sijui what, you have to look for it again. Ani imetugharimu, we have been tortured psychologically, mpaka naomba tu Mungu atusaidie na serikali pia itusaidie, kwa sababu hiyo authority pia inatoka kwa Mungu, huwezi ilaumu. Yani kila mahali sasa, for example, oh, unaenda office fulani wanahitaji birth certificate, unakumbuka hey, zilichoma tena, unaenda kutafuta tena, imekuwa ni uchungu. Hiyo gharama kusafiri Mombasani, mara Nairobi, mara kuja police station, mara na pia wale wa chekechea ambao ni ndugu zao wamekuwa affected. Wakati unakuuliza Victor alienda wapi, wewe kama mama unashindwa utamjibu nini? Alitoka kwa nyumba ndio, akisema anaenda shuleni, yes, but now yuko wapi? Unabaki unashangaa. Imekuwa pia torture kwa wale wa chekechea, wale wadogo ambao ni ndugu zao. Kwa hivyo ni ombi langu tu, hata wale pia ambao wamekuwa affected wajitie moyo, ingawa ni vigumu, ni vigumu, but neno la Mungu linasema kwamba tujitie moyo, kwa sababu alitujua kama tungali tumboni mwa mama zetu, na anasema kwamba ana mipango mizuri kwa ajili ya maisha yetu. So neno linabaki kuwa neno, lakini pastor mahali yuko pia naye sijui abadilike. Watu waache kupumbazwa na dini potofu.
Sawa sawa, huyu amekuwa ni mamake Victor na wenzake ambao waliweza kutekwa nyara nama kuwekwa huko kwa Pastor Mackenzie huko Shakahola. Na sisi kama alivyosema ni watu wa kujitia moyo tu na kusubiri litakalotokea, lakini cha msingi ni kwamba yote yameweza kutokea. Pastor Mackenzie ameweza kukamatwa na watu wameendelea kuokolewa kwake. Anatumai kwamba watoto wake watapatikana wakiwa salama salmini, na pia sisi ndio maombi yetu, tunawaombea ya kwamba watoto wao waweze kupatanishwa na watoto wao wakiwa salama salmini, ili waweze kurejelea maisha yao ya kawaida, na wale wote ambao wameweza kufungwa na minyororo ya kishetani, imani potofu na hiyo itikadi kali ambazo wamekuwa wakifunzwa, basi waweze kukombolewa na wakarejelea maisha yao ya kawaida. Ni mambo mazito, ni uchungu ambao wazazi wanapitia, na pia taifa la Kenya linahuzunika haswa kwa kuweza kufukuliwa zaidi ya miili 100, swala ambalo kama taifa ni kitu ambacho tunastahili kuomba sana, na ni kitu ambacho pia tunaweza kuomba tu Mwenyezi Mungu aweze tu kuingilia kati ili aweze kuwatia nguvu, hususan zile familia ambazo zimeweza tu kuathirika kwa hili swala. Na Pastor Mackenzie na wale maejenti wengine basi wakaweze kuchukuliwa hatua kwa yale yote ambao wameweza kutekeleza. Tutazidi kuombea zile familia kwa yale yote ambao wameweza kupitia, lakini kutoka hapa kwangu sina la ziada. Naitwa Violet Auma.